Baadhi ya hela nadhani ile
Wamepata milioni ngapi labda roughly ambao wanapata kutoka Azam?
Labda 150.
wale zile zipo kwenye awamu 4, sio?
Awamu ya kwanza tuseme.
Kwa awamu ya kwanza kwa hela in specific sina hiyo figure kwa sababu huwezi kutaja figure za watu kaja ukata hiyo, lakini ni hela ambayo mwanzo watu walikuwa hawana.
Kwenye kota ya kwanza labda ya mwaka. Yeah. Ndio hiyo sasa.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa mfano biashara walishindwa kupata usafiri wa viongozi kuja Dar kwa ajili ya kile kikao cha mechi za kimataifa.
Ndio.
Lakini hiyo timu hapa ina Barrick. Sio?
Yeah.
Ina udhamini hapa inaitangaza.
Ndio hicho sasa ndio nawaambia mnavyowataja wadhamini kuna muda.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikazungumza hawa wadhamini wa sasa ambao hela imetajwa wazi, kwa sababu baadaye tutakuja kuuliza.
Yeah.
Ndio maana unajua unavyoyasema sio unayahakikisha kwamba yapo. Tunawaambia kwamba tunafahamu kwamba yes, yani sisi
Kama tunafikiria hivyo. Lakini bado hata kama kweli wameweka hela, ngoja nikwambie kitu sawa. Kwa mfano Simba pale. Simba waliwahi kudhaminiwa kwa milioni 250 ambayo iliwekwa wazi ilikuwa ni
Mo.
yes, moja ya kampuni za Mo, si ndivyo? Mkataba wako ulielezwa ni milioni 250, si ndivyo? Hebu tuigawanye milioni 250. Simba imetoka hapa kwa ndege imeenda Mwanza. Milioni 250, si ndivyo? Tuigawanye, imeondoka hapa kwa ndege imeenda Mwanza. Imecheza mechi Mwanza, baadaye ikaunga Musoma kumalizana na biashara, si ndivyo? Irudi Dar, alafu iunganishe kusafiri ligi ya mabingwa. Kwenye akaunti imebaki ngapi? Wote tunasafiri, tunajua kusafirisha timu na viongozi, wachezaji 23 maybe 24, viongozi 7, 30.
Sasa si humu humu ndani tu.
Kuwasafirisha. Huo ni udhamini wa miaka miwili.
Eh?
Hiyo milioni 250 unakuta nimetolea mfano kwenye klabu ambayo ina vyanzo vingi sasa, si ndivyo?
Hiyo si Simba.
Kwa bahati nzuri sasa ametoa jibu hapo hapo, sio?
Sasa hivi vilabu vingine kama biashara. Yeah.
Kwa bahati nzuri unapozungumzia hii kwa mfano huu uwekezaji.
Yeah.
Kwa mfano uwekezaji ambao labda tuseme Mtibwa wanao. Mtibwa wana wa pale pale wa bosi wao ambao hatuwapigia simu watuambie.
Ni shilingi ngapi? Yeah.
Lakini wana ya redio, sio? Ambayo wana kiasi chao.
Yeah.
Hii tuna kwenye account tunasema accumulation ili kuweza kupata maingizo ya msimu mzima.
Yeah.
Hiyo ya kwanza, wana hiyo ya Azam, wana hiyo ya NBC, wana hiyo ya mdhamini mwenza. Vyanzo karibu 4 mpaka 5. Kitu ambacho nyuma hivi vyanzo hata kama ni shilingi 100 vilikuwa havipo. Maana yake utafutaji wa vyanzo vya mapato mwanzo ulikuwa wakitafuta kwenye klabu moja, hawana hivyo vyanzo 4. Kwa maana yake tunaanza kutafuta wadau, kupiga simu, kutafuta kiongozi, ndio inakuwa rahisi ya watu kuondoka.
Sawa, hapa mnapiga stori nyingi sana za
Mimi
Tutaongea
uwezo.
anyway,
koridoni, mtamsubiri koridoni
Ngoja.
ila
hapa.
Ngoja sekunde mimi.
nimalizie.